Tulikuwa tunachunguza kuona ukweli kwamba kweli huyu mwandishi Joctan aliweza kumteka huyo Filipo Hussein ambaye hajulikani mpaka sasa. Na kabla tujapata ukweli, basi wananchi wameamua kujichukulia hatua kwa kuvunja nyumba yake na kupora vitu mbalimbali.
Uchungaji wa kinafiki.
Wakati bado tunaendelea na maombolezo ya kifo cha hayati Benjamin Mkapa ambayo yanaendelea huku mkoani Mtwara, jeshi la polisi limeendelea kufanya kazi na limewakamata wananchi wenye hasira kali kwa kuvamia nyumba moja na kusababisha uvunjifu na upotevu wa mali huko mkoani Kigoma. Imekuwaje hii? Kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Kigoma Kusaga Manyama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema jana Julai 28 maeneo ya Mwanga, mtaa wa Yusufu mkoani humo, wananchi wa mtaa huo wa Yusufu walifanya fujo na kurusha mawe kwenye nyumba moja ya Jackton Maganga mwenye umri wa miaka 52. Huyu ni mwandishi wa habari ambaye ni mkazi wa Mwanga mkoani humo. RPC amesema chanzo cha fujo alikuwa ni tuhuma kwa Jackton Maganga kuwa amemteka kijana aitwaye Philip Hussein, na taarifa baada ya kufika katika kituo cha polisi Kigoma, askari walifika mara moja eneo la tukio na kukuta wananchi hao wakirusha mawe na kuivunjavunja nyumba ya mwandishi huyo. Aidha amesema katika tukio hilo wananchi hao walijeruhi askari polisi wawili, mmoja akijeruhiwa kidole, mwingine akipigwa mawe mawili kichwani, lakini askari walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 9, mmoja akiwa ni mwanamke, ambapo RPC amesema hatua za kisheria za mahojiano zinafuata kuanzia hivi sasa. Pia amesema jeshi bado linafuatilia ili kupata ukweli kama mtu huyo alitoka kweli, na katika hatua hizo za ufuatiliaji ndipo wananchi wakaamua kujichukulia sheria mkononi na kufanya vurugu hizo pasipo kulishirikisha jeshi la polisi katika mkoa huo. Endelea kuwa nasi karibu, kwani tutakuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea katika maeneo mbalimbali nchini.